Kwa jina naitwa Jonas Chilesemia na kama Mlima Gata. Faida ya umeme, sasa hivi tushapata umeme karibu, wateja wanasaga karibu, na sisi tushapata manufaa ya umeme. Mara ya kwanza kulikuwa hakuna umeme, tulikuwa tunaenda kusaga mbali Manungu huko, kulikuwa hakuna umeme. Sasa hivi kama ukipenda kufungua saluni unafungua, ukipenda ufungue nani mashine ya alizeti unafungua. Kwa sasa hivi mambo safi.
Wewe binafsi kupatikana kwa umeme kumekuletea faida gani?
Faida sasa hivi kama hivi hapa nasaga hapa napata hela. Na faida ya umeme, watu wanapata kazi, wanaajiriwa. Naishukuru serikali kwa kutuletea umeme kijijini kwetu. Maana kwa tulikuwa tunaenda mbali kusaga mbali. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali.
Jina naitwa Priska Nasoni, ni mzaliwa wa hapa Chinyika. Mwanzo kabisa tukawa tunasumbuka sana kwa ajili ya umeme. Sasa hivi umeme ulivyopatikana tunashukuru sana, maana hatuhangaiki kwenda mbali kama Kongwa, Mbande kwenda kusaga. Tukawa tunatumia muda mrefu sana kutembea, lakini sasa hivi tupo karibu, ni jambo la kushukuru sana.
Umeme umeleta faida nyingi. Kwanza mpaka ajira kwa sisi kama sisi, maana hii hapa ni ajira. Pili, hata hizo mashine zinazotumika kusaga watu wameajiriwa. Tatu, hata makanisani vyombo vikawa vinatumia majenereta, sasa hivi vinatumia umeme, kwa hiyo inapunguza kidogo, yani inabana matumizi ya fedha.
Umeme umekurahisishia mambo mangapi toka umekuja hapa kijijini kwenu?
Umeme umerahisisha mambo mengi tu. Kwa mfano kama sisi wa kusoma tukawa tunatumia vibatari. Kwa hiyo kibatari kikizima, ukimaliza mafuta ndo basi tena. Kwa hiyo mtu unalala tu mpaka asubuhi uende shule ukaanze kusoma, mambo mengine yaendelee. Ila kwa sasa hivi uhakika umekuwepo wa kusoma, hata kama umeme ukikata, hata kama saa 6 usiku nasoma naweza nikalala, ila saa 11 nikiamka na ukuta. Tofauti na kibatari kikimaliza mafuta mpaka kesho uanze kutafuta tena labda Mbande wapi, maana hapa mafuta kama hayo ya kwenye vibatari ni adimu kidogo.
Jina naitwa Dickson Sailoa, ni mkazi wa kijiji cha Manungu, kitongoji cha Chinyika. Naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuletea umeme, maana tulikuwa tukilia kwa muda wa miaka mingi sana. Tulikuwa tukibuni miradi lakini inashindikana kutokana na umeme ambao ulikuwa haupo. Lakini kwa sasa ndio mawazo tuanza kufunguka. Kama unataka kujenga saluni, na mimi nina malengo ya kujenga saluni sasa. Nilikuwa nadhania labda ninunue labda solar power hii ya umeme wa jua, lakini kwa sasa hivi nitatumia umeme ambao umeshushwa sasa hivi. Kwa maana hiyo bado naongeza tu kwamba naishukuru serikali sana, na miradi mingine pia tofauti na saluni. Mimi ni fundi useremala, huwa tunatumia mashine hizi za kukeleza mbao. Sasa imekuwa rahisi sana, hata nikipata mashine ile nitafanya kazi zangu kiurahisi sana.
Toka umeme umekuja, baada ya kuingiziwa umeme tu nilikaa siku mbili nikaweka friji kwa ajili ya kufanya biashara, nauza vinywaji. Baada ya kuweka friji, sasa hivi mauzo yamekuwa ni mazuri. Maana awali nikawa nauza kreti moja baada ya siku moja mbili, lakini sasa hivi nauza hadi kreti tatu kwa siku. Kwa hiyo naona biashara inaenda vizuri. Kwa hiyo pia mida ya jioni wateja nikawa nawakosa kwa sababu ya giza, lakini sasa hivi umeme upo mpaka mida ya jioni, wateja nao nafanya biashara. Kwa hiyo mambo sio mabaya.
Awali ulikuwa unatumia nini kupooza hivi vinywaji vyako?
Nilikuwa sina, nilikuwa nauza vya moto tu. Maana solar power ilikuwa haina uwezo wa kusukuma.
Na kwa ujumla kwa eneo hili, kama wewe mwanakijiji mzoefu hapa, unaona mabadiliko gani baada ya umeme kuwa umefika hapa kijijini?
Kuna mabadiliko nimeyaona. Kwanza vijana wachangamkia fursa. Sasa hivi kuna vijana wanatengeneza vibanda, wanachaji simu, wanauza vocha, lakini pia wafungua saluni. Tulikuwa tuna mashine ya kusaga, sasa hivi kuna mashine, lakini pia bado ile huduma waliokuwa wanafuata mbali ya umeme sasa hivi hamna. TV watu ilikuwa ni kwenda kwa jirani labda kuangalia, lakini sasa hivi watu wameingiza umeme na wameweka TV. Pia muda wa masika ilikuwa ni shida umeme. Ukiwa na sola yako tu huwezi kuona taarifa habari kwa sababu mwanga unakuwa hamna, lakini sasa hivi muda wote nakuwa tunaangalia TV bila shida yoyote.
Sisi tunaona kuna maendeleo ambayo ni chanya, kwa maana kwamba tumeweza kuona mkandarasi ameweza kufanya kazi yake tu vizuri, kwa maana kwamba kupeleka miundombinu katika vitongoji ambavyo vipo kimkataba, na tumeweza pia kuona wafaidika wa awali wa mradi, kwa maana kwamba wateja ambao wameungwa. Tumeona kwamba Kuna ambao wameungwa kwa ajili ya kwenye nyumba zao, kuna biashara ambazo zimeweza kuibuka na kuunganishwa na huo umeme, lakini pia tumeona kwamba bado kuna mahitaji mengi zaidi ya kuona jinsi gani ambavyo umeme unaweza kutumika katika kuboresha huduma za kijamii na kiuchumi, hususan kwa mkoa wa Dodoma.
Mpaka sasa tumeunganisha wateja 1450. Kwa Kongwa kuna wateja 160, Chamwino wapo wengine, Gairo wako wengine na Kiteto. Kwa wahandisi au wakandarasi wa wazawa, labda tuseme kwamba tujijenge, tujielimishe na kuwa na uchungu na nchi yetu, kwa maana kwamba tujitahidi kwamba kujenga jina au kujijenga ili chochote kinachotangazwa ndani ya nchi yetu tuweze kukava sisi kama sisi, lakini sio kutegemea kila siku tunategemea kandarasi kutoka nje, kutoka nje, kila siku kandarasi kutoka nje.
Nitoe wito, hii miradi inatekelezwa sehemu karibu nchi nzima, vijiji vyote, karibu vijiji vyote vya Tanzania. Nitoe wito kwa Watanzania, inapofika kwamba miundombinu kama hii imefika, basi wananchi wajitokeze kwa wingi sana katika kuunganisha umeme. Gharama ya kuunganisha umeme ni shilingi 27,000. Tumeongea na wananchi wa hapa, wametuambia changamoto walionayo kwamba kweli mradi umefika, lakini mwezi huu wa 9 wa 10 kidogo hali ya kiuchumi imekuwa sio nzuri sana, lakini wamesema jamani, nyie subirini tukishauza mazao yetu. Wanasema hapa kwa kweli hata huu miundombinu iliyofika hapa wala haitoshi. Na sisi kweli ndio imani hiyo, kwa sababu tuna uzoefu wa namna hiyo. Tumekuwa na miradi hii sehemu nyingi sana kweli, wakati wa mazao ndio hapo turn up ya wananchi katika kuunganisha umeme inakuwa ni kubwa sana. Lakini tutoe wito kwamba pale kama una kuku, una bata, una nini, shilingi 27,000 basi, na uzuri TANESCO wanapokea fedha kidogo kidogo. Leo na shilingi 8,000 wanapokea, kesho na shilingi 2,000 unapokea, mpaka inapofika shilingi 27,000 unakuwa tayari wanakuja kuunganisha umeme. Jambo lingine ambalo tumeliona kwamba na serikali ilishaliona ni kwamba wiring. Kumekuwa na tatizo la wiring kwa kweli. Wiring kidogo imekuwa ni gharama. Mtu anakuja anafanya wiring anamwambia labda shilingi 80,000, shilingi 100,000. Wengine wanakuja kwamba kugonga muhuri tu shilingi ngapi. Sasa hiyo imekuwa nayo ikileta changamoto. Lakini hata hivyo serikali nayo ilishaliona hilo, na baada ya kuliona hiyo akaagiza wahandisi wakatengeneza kifaa kinachoitwa UMETA, umeme tayari, au kwa lugha ya kigeni inaitwa red board. Sasa zile red board kimsingi ni kwamba katika mradi tunakuwa nazo zile za kuanzia tunazigawa bure. Katika mradi huu tulikuwa nazo, lakini kwa sababu tunazo nyingi sana kwenye miradi mingine, tumepata hilo ombi kwa wenzetu wa Dodoma. Kwa hiyo na wenyewe tutawaletea, wakiwemo wananchi wa maeneo haya, watumie zile red board kwenye nyumba ndogo ndogo, hawana haja ya kufanya wiring. Kweli haingii sana akilini kuunganisha umeme shilingi 27,000 alafu mwambie mwananchi wiring afanye kwa 100,000 200,000, kidogo ni ngumu. Kwa hiyo zile red board zipo, tunawa encourage, tunawashauri kabisa wananchi basi watumie zile red board ili kupunguza gharama, wananchi wengi waweze kuunganishiwa umeme.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777.